Za wakati kama huu popote pale ulipo, ewe mfuatiliaji wangu wa makala hii fupi ya Tatu za Leo. Tatu za Leo ni makala fupi inayokusogezea karibu yako habari tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Ungana nami Mwanailu toka mwanzo mpaka mwisho wa Tatu za Leo. Tukielekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, bado tupo na habari za kisiasa. Mama Salma Kikwete aibuka kidedea jimbo la Mchinga. Kutoka mkoani Lindi katika jimbo la Mchinga, kura za maoni zimepigwa ambapo kulikuwa na wagombea 21 na mmojawapo akiwa mke wa rais mstaafu Kikwete, Mama Salma Kikwete. Mama Salma ameibuka mshindi kwa kupata kura 92. Mshindi wa pili ni Ahmad Saidi Mderu mwenye kura 68. Wengine ni Riziki Ludila kura 62 na Muhammad Abdul Aziz mwenye kura 52. Waliopiga kura ni jumla ya wajumbe 421. Mama Salma alikuwepo katika bunge lililoisha kwa kuteuliwa na Rais Magufuli kupitia viti maalum. Taarifa hiyo ya Mama Salma Kikwete kuibuka kidedea ni ya kwanza katika tatu zangu za leo. Tukielekea kwenye habari ya pili, tunatua Sudani ambapo mashtaka mapya ya Omar al-Bashir, mapinduzi yaliyompa madaraka. Aliyekuwa rais wa Sudan, Omar al-Bashir, amefunguliwa kesi katika mji mkuu wa taifa hilo Khartoum, akishtakiwa kwa mapinduzi ya kijeshi yaliyomsaidia kuchukua madaraka kwa zaidi ya miongo mitatu iliyopita. Bashir mwenye umri wa miaka 76 ambaye alihukumiwa kwa ufisadi huenda akakabiliwa na hukumu ya kunyongwa iwapo atapatikana na hatia kuhusu jukumu lake la mapinduzi hayo mwaka 1989. Zaidi ya maafisa 20 wa zamani wanashtakiwa pamoja naye. Bashir alilazimishwa kuondoka madarakani mwaka 2019 kufuatia maandamano makubwa yaliyofanyika nchini Sudani. Taarifa hiyo kutoka Sudani ni ya pili katika tatu zangu za leo. Tukielekea ukingoni mwa makala hii fupi, tunaipata hii hapa inayosema Babu Tale aibuka kidedea na kumshinda naibu waziri. Kutoka mkoani Morogoro katika jimbo la Morogoro vijijini kusini mashariki, nako kura za maoni zimepigwa ili kumpata mgombea wa ubunge katika jimbo hilo ambalo lipo chini ya CCM. Meneja wa msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Hamis Taletale maarufu kama Babu Tale, ameshinda kwenye kura za maoni kwa kupata kura 318. Anayefuatia ni Omar Mgumba mwenye kura 242, huku mtu wa tatu akiwa ni Kibena Kingo mwenye kura 40. Omar Mgumba kwa sasa ni naibu waziri wa kilimo. Taarifa hiyo ya ushindi wa kura za maoni wa Babu Tale ndio inayotukamilishia makala yetu hii fupi ya Tatu za Leo. Kabla sijakuaga, nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itafuatia alama ya kengele ambayo pia utaibonyeza. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Waweza kutucheki kwenye Facebook page yetu ya Molito Brand au ukatufollow kwenye Instagram yetu ya Molito Brand. Mimi Mwanailu kama Mwanailu ni follow kwenye Instagram yangu ya Mwanailu B.